Muungano wa Mataifa ya Sahel AES unaojumuisha Niger, Mali na Burkina Faso umefichua rasmi bendera yake ya shirikisho, hatua muhimu katika juhudi za kuimarisha mshikamano wa kikanda. Wizara ya Mambo ya Nje ya Ushirikiano wa Kimataifa ya Mali ilitangaza kuwa muundo wa bendera hiyo uliidhinishwa na wakuu wa nchi wanachama, ikiwa na mandhari ya kijani kibichi yenye nembo ya shirikisho la AES katikati. Bendera hiyo inabeba maana ya kina. Rangi ya kijani inayohusiana na ukuaji inawakilisha matumaini, ustawi na uamsho, ilieleza taarifa ya wizara hiyo. Pia ilibainisha kuwa rangi hiyo inaakisi utajiri wa rasilimali asili wa ukanda wa Sahel unaoonekana kama msingi wa mafanikio ya pamoja miongoni mwa mataifa wanachama. Hatua hii inakuja wakati ambapo AES inaongeza kasi ya juhudi zake za kujitegemea baada ya kujiondoa rasmi kutoka Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi, yaani ECOWAS. Ili kuimarisha ushirikiano, jumuiya hiyo imeanzisha pasipoti ya pamoja ya AES itakayorahisisha usafiri wa watu na biashara ya bidhaa kati ya nchi wanachama. Vile vile kuna mipango inayoendelea ya kuanzisha sarafu moja kwa lengo la kuimarisha mshikamano wa kiuchumi na kuendeleza biashara ndani ya kanda. Kwa upande wa usalama, AES imeunda kikosi maalum cha pamoja chenye wanajeshi 5,000 kwa ajili ya kupambana na ugaidi na kuimarisha uthabiti wa kikanda. Hatua hii inaonyesha dhamira ya dhati ya jumuiya hiyo katika kukabiliana na changamoto za pamoja za usalama kupitia juhudi za kijeshi zilizounganishwa. Juhudi za kuimarisha mshikamano ndani ya AES zinatokana na azma ya kukuza uhuru wa kisiasa na kujitegemea kiuchumi dhidi ya kile wanachodai ni kukomesha unyonyaji wa nchi za Magharibi, hususan Ufaransa. Kwa kushirikiana rasilimali na maarifa, nchi wanachama zinalenga hatua kutatua changamoto za pamoja na kuweka msingi imara wa maendeleo ya ustawi katika ukanda wa Sahel kati ya Mali, Burkina Faso na Niger. Nini mtazamo wako kufuatia hili hapa, ikiwa Mali, Niger na Burkina Faso wameonyesha rasmi bendera yao ya muungano wa AES ikiwa ni baada ya kujiondoa katika ECOWAS? Wakati huo huo, CEO wa Barrick Gold Mark Bristow amekubali kulipa dola milioni 438 baada ya vitisho kutoka kwa serikali ya Mali. Kampuni ya uchimbaji madini ya Canada Barrick Gold imefikia makubaliano na serikali ya Mali ili kumaliza mgogoro uliohudumu tangu mwaka 2023 kuhusu shughuli zake za uchimbaji wa dhahabu katika nchi hiyo. Mgogoro huo ulisababishwa na sheria mpya ya madini ya Mali ambayo inampa serikali sehemu kubwa zaidi ya umiliki wa migodi ya dhahabu. Kufuatia mvutano huo, wafanyakazi wa Barrick walikamatwa, dhahabu ilitaifishwa na shughuli katika mgodi mkubwa wa Loulo-Gounkoto zilisitishwa. Katika makubaliano haya, Barrick Gold itailipa serikali ya Mali dola milioni 438 sawasawa na faranga za SFA bilioni 275. Kwa malipo hayo, serikali ya Mali itawaachia wafanyakazi waliokuwa kizuizini, itarejesha dhahabu iliyochukuliwa na kuruhusu mgodi Loulo-Gounkoto kuanza tena kazi zake. Makubaliano haya bado yanahitaji kupitishwa rasmi na serikali ya Mali kabla ya kutekelezwa. Athari kwa Barrick Gold. Baada ya tangazo hili, thamani ya hisa za Barrick Gold ilishuka kwa asilimia 0.45 katika soko la hisa la Toronto, huku zikifikia thamani ya dola 26.60. Hii imeifanya kampuni kuwa na mtaji wa soko wa dola 40.0 bilioni. Makubaliano kati ya Barrick Gold na serikali ya Mali yanaonyesha jinsi mataifa ya Afrika yanavyoanza kuchukua hatua madhubuti katika kulinda rasilimali zao za asili kupitia sheria mpya za madini. Mali imeonyesha dhamira ya kuhakikisha kuwa utajiri wa taifa unanufaisha wananchi wake badala ya faida kwenda zaidi kwa kampuni za kimataifa. Hii ni News Updates.